Habari za kutoa mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL Matukio leo Jumanne ya Disemba 5. Anakuletea taarifa hizi ni mimi Prosper Kaijage. Karibu. Jeshi la Wananchi Tanzania ni mwenyeji wa zoezi maalum la pamoja la kijeshi linalojulikana kama Ushirikiano Imara, linalojumuisha nchi tano za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Uganda, Burundi, Kenya na Rwanda. Mkuu wa operesheni na mafunzo ya JWTZ Brigadier General Alfred Kapinga amewaambia waandishi wa habari leo Jumanne Disemba 5 kuwa jumla ya watu 300 wakiwemo askari na maofisa wa ngazi za juu kutoka katika wizara kadhaa watashiriki katika zoezi hilo.
Kwanza, yamejikita katika operesheni za ulinzi wa amani, peace support operations. Na maudhui ya pili yamejikita katika kupambana na ugaidi, counter terrorism. Maana hii ni tishio kubwa sasa hivi hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Zoezi hilo pia limejikita katika kupambana na uharamia, counter piracy. Kama unavyoelewa ndugu waandishi, kwamba nchi za Afrika Mashariki kwanza Kenya na Tanzania zina ukanda kuwa bahari ya Hindi, ambayo mara nyingi ilikuwa imekumbwa na matukio ya kutekwa kwa meli zetu. Kwa hiyo zoezi hili limejikita katika kupambana na aina zote za uharamia katika bahari. Na mwisho limejikita katika kukabiliana na majanga mbalimbali pamoja na maafa, disaster management.
Na polisi jijini Dar es Salaam wamemwachia mwanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam Kumbusho Dawson baada ya kumhoji leo Disemba 5 kwa saa kadhaa kwa tuhuma za makosa ya kimtandao. Mwanafunzi huyo ambaye pia ni mjumbe wa bunge la chuo alikamatwa kwa mara ya kwanza jana Disemba 4 akituhumiwa kusambaza picha zinazoonyesha nyufa katika majengo ya hosteli mpya za chuo kikuu Dar es Salaam. Alitakiwa kuripoti tena leo kituoni hapo kwa mahojiano, lakini baada ya kuhojiwa aliachiwa. Na Watanzania wametakiwa kujijengea utamaduni wa kuwawekea akiba watoto wao kwa kuwafungulia akaunti benki. Wito huo umetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akizindua kampeni ya elimu ya utunzaji fedha kwa watoto na vijana inayoratibiwa na benki ya NMB. Mwalimu amesema kuna manufaa makubwa mzazi akimwonyesha mtoto wake utamaduni wa kuweka akiba na kumlea katika misingi hiyo.
Yaani mtu mama tu wa kawaida yuko tayari atumie hata 200,000 kwa ajili ya kumnunulia beseni shoga yake ambaye mtoto wake anafikisha miaka 40 au sijui kitchen party. Mtanzania kitchen party atachanga hela nyingi sana, lakini mwambie amwekee mtoto wake hiyo, katika hiyo 200,000 unaenda kufanya vibeseni na wanaita na nini sijui kutunza. Basi kabla hujafanya, hebu katika kila hela unaopata jiwekee tu kwamba 10%, leo nimepata 50,000 nataka nikamtunze shoga yangu, basi kwenye 50,000 angalau 5,000 kamwekee mtoto wako akiba benki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB Ineke Bussemaker amesema benki hiyo inatambua umuhimu wa kutunza akiba kwa watoto.
Awareness and additional awareness about the value.
Tunatambua thamani ya kuweka akiba hasa kwa vijana wa Kitanzania. Na tunapozungumzia vijana tunamaanisha umri wa kuanzia mtu anapozaliwa hadi anafikisha miaka 18. Na thamani ya kupanga mipango ya fedha, thamani ya kuweka akiba ni kubwa sana.
Na katika michezo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wabunge kutoka nchi za Afrika Mashariki kutumia michezo yao inayoendelea jijini Dar es Salaam kama nyenzo ya kuimarisha ushirikiano zaidi. Mwandishi wetu Ndenisia Leslie ana taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo Desemba 4 wakati akifungua mechi ya mpira wa miguu iliyokutanisha timu za Tanzania na Burundi kwenye uwanja wa Taifa. Mashindano hayo ya 8 ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalifunguliwa na Spika wa Bunge Job Ndugai.
Tutumie michezo hii ya jumuiya kupitia mabunge yetu kuwa ni michezo ambayo itaongeza mahusiano yetu kati ya mabunge yetu kwenye nchi za Afrika Mashariki, lakini pia malengo ya michezo ni kutuweka wanamichezo tukiwa imara kiafya, lakini pia uko ushindani ambao kila nchi wangetamani warudi na makombe yote.
Na mtazamaji, kwa leo tuishie hapa kwa ahadi tu ya kununua nakala ya magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho ili kupata kwa undani habari hizi. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii katika Facebook, Twitter pamoja na Instagram pamoja na tovuti zake. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya MCL Digital ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem punde tu zinapotujia ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.